Ramasikaramokoria basende hikaramando rokoshendere bakoria mandarabo sikarabo rianda mandoro koribasekere sendere koribasaka yamanda rakabo sikababa hemanda rika yando sikamanda rosikababa. Na kutukuza Bwana. Ni nani aliye kama wewe Jehova, mtenda miujiza? Matendo yako ni makuu, yanatisha kama nini. Tunakuinua Bwana, tunakutukuza Jehova. Ni wewe Mungu umetupendelea tena, tumeona nguvu zako na fadhili zako. Ni wewe Jehova Shama, Jehova Nisi. Ni wewe unastahili kutukuzwa na kuinuliwa, Baba yangu. Pokea sifa na utukufu, jemedari wa vita, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Oh, shalom, shalom familia ya Ukombozi. Mungu akubariki sana. Neema ya Yesu ni kubwa, tunamtukuza hii ya ajabu sana siku ya leo. Naamini ubuheri, mwenye afya njema, na Yesu amekupa tena neema uweze kuwa pamoja na mimi jioni ya leo, jioni nzuri, jioni ya baraka. Nichukue nafasi hii kukuomba mahali kokote ulipo, kabla hatujaanza maombi, copy link hii, share, peleka kwa WhatsApp status, share kwa group, share kwa Facebook, peleka ujumbe huu kwa watu wengi, ndugu, jamaa na marafiki. Unavyofanya hivi, unafanya kwa ajili ya kuhakikisha watu wengi wana neema ya Kristo, na utashangaa Mungu anakubariki kwa sababu utakuwa umehubiri Injili kwa namna isiyokuwa kawaida. Maana Yesu alisema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kuokoka atabatizwa. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Unapofanya kazi hii, unafanya kwa ajili ya kumtukuza Kristo, na watu wengi watamshukuru Mungu kwa sababu wameona neema ya maombi haya majira ya usiku. Ni muhimu sana uweze kusubscribe channel hii kwa sababu tunayo maombi makubwa ya kila siku asubuhi na usiku majira tena nyakati kama hizi. Kwa ni muhimu sana kujoin pamoja na sisi katika maombi haya. Nikukaribishe sana, unaweza kuwa mwanafamilia wa Ukombozi. Tumia namba hiyo ya WhatsApp kama unatamani kujiunga kwenye magrupu yetu ya huduma ambapo tunaendesha maombi binafsi, ni kupitia 0679645759. Ni namba ambayo iko hapo kwa screen yako. Unaweza kujoin pamoja na sisi na ukatuma majina yako na tukakuunga kwenye grupu maalum kabisa la maombi. Na nichukue nafasi kukualika sana uwe miongoni mwa partner wetu ambao wanabeba kazi hii kubwa, ambapo tuna kazi kubwa sana ya kuhakikisha tunafikia maelfu ya watu kupitia kazi ambayo tulionayo, project ya kununua vyombo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Unaweza na wewe kushiriki pamoja na sisi kwa sadaka yako, chochote ambacho Mungu atakupatia kuweza kuifanya kazi hii. Ni muhimu sana unaposikiliza maombi ya nyakati za usiku, usiingie kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ni muhimu sana kupitia 0756 934 903. Kama uko nje ya nchi unaanza +255, unajiunganisha na sadaka yako ya ulinzi majira ya usiku, na Mungu aenda kufanya jambo kubwa ambalo na hakika litakuwa lenye utukufu sana kulinda uzao wako na hatima ya vizazi vyako katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ulipo, nikukaribisha sana katika Zaburi ya Ulinzi part 5, ambayo umebeba kazi kubwa sana ya kuipigana vita yako ambayo imeshindikana. Sijajua umepigana vita kwa muda gani, na sijajua umepita kwenye changamoto hiyo kwa muda gani, lakini Mungu leo anaenda kuimaliza vita yako katika jina la Yesu. Anaenda kuimaliza vita yako katika jina la Yesu Kristo. Ile Zaburi ya 144 nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Zaburi ya 144 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Biblia inasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana. Muhisani wangu na boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu, ngao yangu niliyemkimbilia, huwatiisha watu wangu chini yangu.
E Bwana, mtu ni kitu gani hata umjue, na binadamu hata umwangalie? Binadamu amefanana na ubatili, siku zake ni kama kivuli kipitacho. Bwana, uziinamishe mbingu zako, ushuke, uingie milima, uiguse milima, nayo itatoka moshi. Utupe umeme, uwatawanye, uipige mishale yao, uwafadhaishe. Uinyooshe mikono yako toka juu, uniponye, unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni. Vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. E Mungu, nitakuimbia wimbo mpya, kwa kinanda chenye nyuzi 10 nitakuimbia. Anasema uwaponye wafalme, awapaye wafalme wokovu. Amwokoa Daudi mtumishi wake na upanga wa uovu. Uniponye, unitoe katika mkono wa wageni. Vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Anasema wana wetu na wewe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa kwa kupamba hekalu. Ghala zetu na zijae zenye akiba na jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Oh my Jesus glory. Naomba nirudie. Ghala zetu na zijae zenye akiba na jinsi zote, kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Ng'ombe zetu na wachukue mizigo, tusiwe na kushambuliwa, wala tusiwe na kuhamishwa, wala malalamiko katika njia zetu. Eli watu wenye hali hivyo hiyo, eli watu wenye Bwana kuwa Mungu wao. Natamani utafakari mistari kidogo hapa. Daudi anaingia kwenye maombi mazito. Anasema ahimidiwe Bwana. Mstari wa 11. Mwamba wangu anifundishaye mikono yangu vita na vidole vyangu kupigana. My Jesus. Daudi anasema Mungu anamfundisha vidole vyake na mikono yake kupigana vita. Hii siri yake ni nini? Siri yake iko hivi. Majira ya usiku ni majira ya kupigana vita. Ninaongea na mtu ambaye umepigana vita isiyoisha, na naomba usiku huu uniambie ni vita gani ambayo umepigana ambayo inaonekana vita yako haishi, na Mungu anaenda kumaliza vita yako. Na unaweza kuniandikia hapo kwa WhatsApp, kwa sababu nataka tuipigane hiyo vita. Sijajua umepigana vita gani ambayo haishi. Umepigana vita ya muda mrefu lakini haishi. Ninaona wakati naomba saa hii, namuona huyu mwanamke ambaye amepigana vita ya ugonjwa na huo ugonjwa haujaisha, na inawezekana ni wewe unanisikia saa hii. Ninamuona huyu baba ambaye amepigana vita ya uchumi na hiyo vita haishi kabisa. Ninaona umepigana vita ya magonjwa lakini hiyo vita haishi. Unajitahidi na umetumia nguvu zote lakini hiyo vita haijaisha. Ninaona mtu mmoja unapigana na vita kubwa ya mafanikio ili utoke hapo, lakini hautoki. Kama mikono yako haitafundishwa kupigana vita, hiyo vita hautaweza. Hiyo vita hautaweza. Hiyo vita hautaweza. Hiyo vita hautaweza. Oh. Oh. Unaona? Ay, ay, ay. Mstari wa 7 unajua anasemaje? Zaburi anasema hivi. Anasema Daudi anasema, unyooshe mkono wako toka juu, uniponye, unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni. Oh my Jesus. Daudi ameshafika mahali amechoka.
Anasema Baba, nyosha mkono uniponye. Anasema unitoe, nyosha mkono uniponye. Kuna mtu mmoja saa hii usiku huu anataka Bwana anyoshe mkono amponye. Inawezekana ni wewe. Niandikie, sema Bwana, nyosha mkono uniponye. Huo ugonjwa tunakwenda kuumaliza, hiyo vita inakwenda kuisha katika jina la Yesu. Sijajua hiyo kansa, sijajua hiyo pressure, sijajua hiyo kisukari, sijajua hiyo kifafa, sijajua ni nani ameituma, lakini yoyote aliyeituma, Mungu amenipa upako maalum usiku wa leo. Nataka tumwangushe katika jina la Yesu, na wewe utakuwa salama. Hiyo kifafa, hiyo pressure, hiyo kansa, hiyo inaenda kuisha. Sijajua umepita changamoto gani ya ndoa, matatizo yaishi, vita ni kubwa, mnagombana, mnapigana, vita ishi. Ni kwa sababu kuna madhabahu inatenda kazi. Oh, kuna mkono anasema unitoe katika maji mengi, katika mkono wa wageni, katika mkono wa wageni. Kuna mikono ya wageni, kuna mikono ya wageni, kuna mikono ya wageni, wale ambao wanafanya kazi, wale ambao wanashambulia hatima. Bwana amenituma kila aina ya falme inayofanya kazi leo, nataka kwenye mikono yako pokee nguvu ya kuwapiga maadui zako katika jina la Yesu. Anasema mstari wa 8, vinywa vyao vyasema visivyofaa, na mkono wao wa kuume ni mkono wa uongo. Watu wana mikono, wamepiga hatima yako kwa kutumia mikono yao, wamepiga maisha yako kwa kutumia mikono yao, wametumia mikono yao, mikono ya kichawi, mikono ya kiganga, mikono ya kishirikina. Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Inasema Bwana, nimeuvunja mkono wa Farao. Maana yake huko mkono wa Farao ambao unafanya kazi katika ulimwengu wa roho, kila mkono ambao uligusa maisha yako leo tunaufyatua katika jina la Yesu Kristo. Inawezekana kuna mkono uliwahi kugusa biashara yako ikaharibika. Kuna mkono, ule mkono uliomgusa Ayubu kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, mkono wa shetani ulimgusa Ayubu, mambo ya Ayubu yakaharibika. Kuna mkono wa kichawi umegusa hatima yako. Kuna mkono wa kichawi umegusa watoto wako, ndio maana watoto wako wamepigwa. Kuna mkono wa kichawi umegusa uchumi wako, ndio maana uchumi wako umepigwa. Kuna mkono wa kichawi umegusa familia yako, ndio maana familia yako inapigana vita. Kuna mkono wa kichawi umegusa watoto wako, ndio maana magonjwa hayaishi. Kuna mkono wa kichawi uligusa tumbo lako, ndio maana tumbo linauma. Kuna mkono wa kichawi uligusa mafanikio yako, ndio maana vitu vyako vimekufa. Bwana amenituma kuachilia nguvu kwenye mikono yako ili kushambulia kila mkono wa adui katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ramando rosha karaba kori rosa kabababa retere shekerebobo ramando robo shikarabasika yamando roshi karabababa rikanda rabo shika. Nataka inue mikono yako, nataka inue mikono yako miwili popote pale ulipo, inua mikono yako miwili, sema: Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu niko mbele zako, nimesimama. Bwana Yesu, naomba toba, nisamee Bwana, nitakase kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu, naomba unioshe kwa damu yako ya thamani. Bwana Yesu, naomba unioshe kwa damu ya mwana kondoo. Rano robo sakaraba randa ramando robo sika, kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, inua mikono yako, sema: Baba yangu, fundisha mikono yangu kupigana vita, maana maadui wanaonishambulia ni wengi. Naomba unipe nguvu niwashambulie kila falme, kila hatua, kila uchawi, kila uganga, kila ushirikina, kwa jina la Yesu Kristo. Naomba utumie mikono yako. Wakati Biblia inasema, wakati mnapiga, kumbe mnapiga hewa, kumbe haupigi hewa. Hapana, hiyo mikono imepewa kazi, sio ya kupiga hewa. Wakati unarusha mikono unapiga. Nataka mtu asimame, nataka usimame. Kama huko kwa kitanda, nataka usimame.
Kama uko mahali kokote usimame. Wakati tunaomba utakuwa unarusha mikono. Leo kwa jina la Yesu Kristo, anza kushambulia kwa mamlaka ya jina Yesu kila aliyekuinukia, kila mkono wa kichawi, kila mkono wa kiganga, kila mkono wa kishirikina. Oh, kila matatizo, matatizo ya kichawi, matatizo ya kishirikina, matatizo ya miungu, leo nafyatua, leo napasua, leo napasua, leo nafyatua kwa moto na kwa radi, kwa moto na kwa radi. Huo ugonjwa ambao umetumwa, hiyo madhabahu inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Ratatatata, ratatatata, rakabakasha, rakatasaka, rakashata. Ayavunja, ayavunja, vunja huo uchawi, vunja huo uganga, vunja huo ushirikina, vunja hiyo mizimu, vunja nguvu za giza, vunja uchawi leo, vunja ushirikina kwa damu ya Yesu. Kama ni kuzunguka, zunguka kwenye mji wako. Kama ni kuzunguka, zunguka kwenye hatima. Rasha tarabababa, kamata, kamata, kamata madhabahu za giza, kamata uchawi, kamata uganga, kamata mizimu, kamata ndoto mbaya, kamata uchawi, kamata ushirikina. Leo tunashambulia hiyo madhabahu ya giza, huo uchawi wa giza, huo uchawi wa kishirikina, huo uchawi wa kiganga. Yoyote aliyenyosha mkono akagusa maisha yako, akagusa watoto wako, akagusa nyumba yako, tunafyeka, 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 tunashambulia moto na radi, moto na radi. Kofa uchawi, kofa uganga, kofa ushirikina, kofa mizimu. Oh, shaka baba baba, hiyo madhabahu imetuma magonjwa, magonjwa pressure, magonjwa ya kansa. Aya, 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 moto karambe, moto karambe, moto karambe. Aya magonjwa, oh uchawi, oh uganga, oh ushirikina. Aya fyatuka, aya fyatuka, pasoka, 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 pasoka. Ratatatata, rashabababa, ratanda, rakababa, roshata, riatasata, yakatatata, roshataraba, rantarababa, rikabababa, fyatoka, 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 fyatoka. Aya, kamata, kamata uchawi, kamata uganga, kamata ushirikina, kamata mizimu, kamata nguvu ya giza. Aya, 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 aya. Taja majina yako, taja majina ya watoto wako. Aya, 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 aya. Washa moto, teketeza uchawi wote, uganga wote, ushirikina wote, mizimu yote, miungu yote. Aya, shika moto, aya, shika moto, ita moto, maana imeandikwa Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto ulao. Leo ninawasha moto, rabakatasata, nyumba yako iwe moto, oh, nyumba yako iwe moto. Aya, moto uteketeze, uteketeze magonjwa yote, magonjwa yote. Rababasata, rababasaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Rika baba baba. Biblia inasema na wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba, rika baba baba baba, rasa tatata, rasha tata, rika baba baba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Rika santara baba baba baba. In Jesus mighty name, in Jesus mighty name. Ita damu ya Yesu, tangaza damu ya Yesu, tangaza damu ya Yesu, tangaza damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh my Jesus, my Jesus. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rudia maombi haya. Endelea kuomba. Washa moto. Toa watoto wako kwenye mizimu, kwenye nguvu za giza zilizofunga hatima uzao wako, zilizofunga, leo leta mafarakano, nguvu ya giza tunaipasua kwa moto na kwa radi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Naomba unisikilize vizuri. Wewe umekuwa unapitia changamoto ambayo ishi. Nataka uchukue sadaka yako na usilete mchezo kabisa, kwa sababu hii ni vita. Hii ni vita, hii ni vita, hii ni vita. Huwezi kuwamaliza wadui kwa kufanya tu maombi. Naomba uguse hiyo sadaka. Gusa sadaka yako, unasikia ndani yako Mungu anakusukuma, na uifanye, na Mungu anaenda kumaliza hiyo vita kabisa. Naomba uinue hiyo sadaka yako. Naomba ufuatishe maombi haya. Sema, Bwana Yesu, ninatangaza katika jina la Yesu, kila vita niliyopigana isiyoisha leo natangaza iwe mwisho katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Sema amina. Nakupa namba ya simu ni ya 0756 934 903. Hii ni namba muhimu sana. Chukua namba hii, na kama uko nje ya nchi anza +255 na utaweza kutuma sadaka yako na itafika moja kwa moja, na mkono wa Mungu utaenda kufanya jambo kubwa sana. Nichukue nafasi hii kukuomba kabisa, endelea kuomba maombi haya, rudia mara mbili mara tatu, utashangaa kuna ufungulivu mkubwa. Lakini kitu cha pili na ni kitu kikubwa sana, ni muhimu kushare link hii, copy na uweze kushare, copy na uweze kushare, peleka kwa rafiki zako na jamaa zako na ndugu zako. Muhimu sana na kualika sana kwa partner wetu ambao utabeba kazi kubwa sana ya kununua vyombo kwa ajili ya kazi ya injili ambayo tunakwenda kuitimiza pale mwezi wa 10, na Mungu atakubariki sana. Nitakuacha na tangazo hapa, lakini nichukue nafasi hii moja kwa moja na kukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi, makao makuu Gairo Morogoro nchini Tanzania, ambapo mamia ya watu wanakusanyika kutoka nje na ndani ya Tanzania, wamemuona Yesu Kristo kwa namna ya ajabu. Na mimi nikualike sana, neema ya Yesu Kristo iende kutenda mambo makuu. Mungu akubariki sana, nikutakie usiku mwema. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, STL transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.